Nitakuwa nikizungumzia kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuvunja pembe za uovu katika familia yako. Kuvunja pembe za waovu, pembe za uovu katika familia yako. Na ukisikia neno pembe katika Biblia, lile neno pembe kila mara ukisoma katika kitabu cha Danieli utasikia pembe, ukisoma Zaburi utasikia pembe, ukisoma Mithali utaona pembe. Pembe inaashiria nguvu. Ukisikia neno pembe maana yake ni nguvu. Pembe ni nguvu. Ina nguvu ya ng'ombe ipo kwenye pembe yake. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 21, nikatazama na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu. Pembe inafanya vita. Pembe inafanya vita na watakatifu. Maandiko yanasema ikawashinda. Labda ninavyoongea sasa kuna hali ya kushindwa katika ulimwengu wa roho. Hata ukilala kwenye ndoto wakati majoka yanakuja kupambana na wewe, unaonekana umeshindwa. Unalala chini unajiona unapanda milima ambayo haipandiki. Unafukuzwa na vitu usiyovielewa. Anasema pembe, na nimesema pembe ni nguvu, ikafanya vita na watakatifu na hii pembe ikawashinda. Walishindwa mpaka alipokuja mzee wa siku. Na mnajua mzee wa siku ni nani? Ni Bwana wa mabwana, mfalme wa mfalme, Bwana mwenye nguvu, mzee wa siku. Alipokuja mzee wa siku anasema nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu. Majira yakawadia, watakatifu wa umiliki ufalme. Hao waliokuwa wameshindwa sasa kibao kimebadilika, meza zimepinduliwa. Hao waliokuwa watumwa sio watumwa tena, wamekuwa mabosi. Hao waliokuwa chini hawajapakia chini tena, kuna pembe iliwaweka chini. Lakini alipokuja mzee wa siku, nimekuja kutangazia mtu, mzee wa siku anatembelea nyumba yako, mzee wa siku anatembelea biashara yako, mzee wa siku anaitembelea huduma zetu, mzee wa siku anatembelea maisha yetu, anatembelea masomo yako. Alipokuja mzee wa siku, anasema watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu. Kuna vitu katika maisha yako usipovihukumu vitabakia. Watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na hiyo hukumu ikawaingiza kwenye majira. Na kuna mtu nimekuja kutangaza majira yako kuandia, waanze kumiliki ufalme. Utamiliki, mtu wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, naongea na familia hapa. Hadi Mungu ameinuka ameanza kuipigania familia yako, mtabaki watumwa. Mtabaki watumwa. Mtabaki watumwa. Kuna pembe zimeinuliwa juu ya familia kuzuia msiwe kila ambacho Mungu amekusudia. Wengine mkienda kwenye master plan ya Mungu kuhusiana na hizo familia, mmekusudiwa kutoa wafalme, mmekusudiwa kutoa madaktari, walimu bingwa, madaktari bingwa. Wengine wamekusudia kutoa viongozi wa serikali, viongozi wa mataifa. Lakini kuna kuwa na pembe katika familia kwamba wakuu wanazaliwa na wanakufa maskini na hawajawa kila ambacho Mungu amekusudia, kwa sababu kila wanapojaribu kuinuka kuna pembe inawarudisha chini. Ndio maana unasoma katika Zakaria 1:21. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Wafua chuma. Baadaye nitakuonyesha nafasi ya mchungaji wako kama mfua chuma wako. Akanionyesha wafua chuma wanne. Anasema nikauliza, ndipo nikauliza hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Unaona, kwenye familia hakuna mtu aliyeinua kichwa. Wanaojaribu kuwa wanauawa, wanaosumbuka wanakuwa vichaa, fire, wanaharibikiwa. Aking'ang'ana anapewa ligonjwa fulani ambalo litamfanya asiwe na uwezo wa kuwa incapacitated, Anasema maandiko, anasema hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Labda hata ukiota unaona kweli wewe unapaswa kuwa mtu mkuu, lakini katika uhalisia wewe siye. Hauoni kila ambacho unafikiria Mungu amekutengeneza kuwa, kila ambacho unajua Mungu amekuzuia. Kuna pembe, mtu wa Mungu. Hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Anasema lakini hawa wamekuja kuzifukuza na kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe zao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. So kunakuwa na pembe, kunakuwa na nguvu ambayo kila mara hii nguvu inatawanya kila mnachokusanya. Hii pembe inagandamiza, inafanya muishi kwenye oppression. Hakuna furaha kwenye familia, hakuna furaha kwenye maisha yako, unaishi perpetually under oppression. Kuna pembe inakuoppress. Ndio maana katika wiki hii kataa kwa mateka, kataa kwa mateka. Hizi pembe zinawekea watu mipaka. Kuna levels ambazo hamvuki, yaani kutoka ngazi kwenda ngazi kibarua. Kuna watu kutoka primary kwenda sekondari ni vita vya kiroho, ni vita vya guba. Kutoka mtaji kusonga hatua nyingine, vita. Kuna mwingine hata kuilinda hiyo ndoa unailinda tu kwa maombi, vita. Maana ukiterereka kidogo kwenye maombi hauna mme ama hauna mke, vita. Kuna mipaka imewekwa. Inua mkono wa kulia, sema: Baba, katika jina la Yesu, kila pembe iliyotuwekea mipaka katika familia, taja familia yako, sema katika jina la Yesu, kila pembe iliyowekea familia ya Patrick mipaka inavunjwa leo. Sema amina iliyo hai. Hizi pembe tusipozishughulikia zinafanya maisha ya watu kwa magumu. Zuia maisha magumu. Wamelaunch mamlaka, falme, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho kuhakikisha kwamba you just unakuwa ordinary, wakati wewe sio ordinary, wewe sio wa kawaida, ubaki wa kawaida. Wengine hapa sio wa kawaida, lakini kuna pembe na kufanya ubaki wa kawaida. Sema nakataa kwa wa kawaida. Sema kwa nguvu, nakataa kwa kawaida. Kuna hizi pembe wiki hii lazima zivunjwe, pembe za uchawi. Ndio maana wachawi wanatumia pembe sana katika uchawi. Wanajua nguvu ya pembe, wanasema no way katika ulimwengu wa roho. Unajua vile waganga wanatumia pembe especially za ng'ombe, za mbuzi. Ndio maana nataka ukae mkao wa kuwa mwokozi. Maandiko anasema hivi katika Yeremia 48:25, anasema pembe ya Moabu imekatika. You know, Moabu, ukisoma kwa habari ya Moabu unaona wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea katika nchi ya ahadi, waliingia kwenye nchi ya Moabu. Wakati waliingia kwenye nchi ya Moabu, mfalme wa Moabu Balaki akamwajiri mchawi anaitwa Balaam ili aende kuwaloga. Na sababu ya kuwaloga, Balaam anasema hawa watu ni watu wenye nguvu. Akamwajiri na kumpa hela Balaam, naomba uniloge, unilaanie hawa watu ili wadhoofike. Uchawi unadhoofisha watu kiakili, kimwili na kila eneo. Tumekuja kutangazia pembe, kila pembe iliyokataa usiwe. Aya, inua mkono wako wa kulia kwa sekunde 3, anza tu kunena kwa lugha, anza kutangaza kwa jina la Yesu. Hii pembe ya uchawi katika familia iliyotuwekea mipaka katika mlima huu ikaharibiwe kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Yeremia anasema pembe ya Moabu imekatika. Ninakutangazia pembe ya uchawi ikatike leo katika jina la Yesu. Na anasema mkono wake umevunjika. Kila mkono uliokuwa umekushikilia usiinuke.
Kila mkono uliokuzuia usiende mbele. Kuna watu wameshikwa hivi, kila wakitaka kupiga hatua kuna mkono umewashika. Kuna watu fedha zao zimeshikwa, hawawezi kuzikamata, zimeshikiliwa. Anasema pembe ya Moabu imevunjika, pembe za wachawi, na mkono wake umevunjika. Nataka uone katika ulimwengu wa roho ninachosema. Pembe ya uchawi iliyowazuia imevunjika. Anza kuona katika ulimwengu wa roho, ule mkono uliowazuia msiwe umevunjika, asema Bwana. Anaendelea kusema mlevieni, maana amejitukuza juu ya Bwana. Anayeshindana na watu wa Mungu anashindana na Bwana mwenyewe. Na kusomea maandiko mengine yatakusaidia kuomba usiku wa leo. Zaburi 75 mstari wa 10. Zaburi 75 mstari wa 10. Anasema pembe zote za wasio haki, anasema nitazikata. Sema kata Bwana. Sema kata Bwana. Pembe zote za wasio haki anasema nitazikata, na pembe za wenye haki zitainuka. Haleluya! Mungu anakwenda kuinua pembe yako juu ya pembe za adui. Yes, ni nyoka kwa nyoka, fimbo kwa fimbo, pembe kwa pembe. That is, kama wanatushinda kwa pembe, lazima nasi tuna pembe. Hapo ndio unaanza kunielewa ya kwamba katika ulimwengu wa roho hatufanani kama tulivyo katika ulimwengu wa mwili. Kila siku tuko kwenye mashindano au kusukumana kama ng'ombe wanavyosukumana kwenye ulimwengu wa roho. Tunasukuma, kuna mtu anakusukuma, kuna watu wamesukumwa nje ya ndoa. Hii operation ya hizi pembe. Tunasukumana katika ulimwengu wa roho. Kuna kushindana katika ulimwengu wa roho. Kila inapoitwa leo kuna kusukumana. Na adui anatumia nini? Anatumia pembe. Na walio na pembe yenye nguvu ndio wanaoshinda walio na pembe dhaifu. That's why utaona katika Biblia Mungu akitaka watu wake washinde, pia naye anawapa pembe. Naamini kuna mtu atanielewa. Pembe za wasio haki zitakatika, lakini Bwana atafanya nini? Atazinua pembe za watakatifu. Katika Zaburi 92 mstari wa 10, pali pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Lile neno mafuta ni kuwezeshwa. Wakati pembe yako inawezeshwa katika ulimwengu wa roho, unapoingia kwenye mashindano, unapoingia kwenye maombi, unasukuma vitu ambavyo vilikuwa vimekusukuma. Bwana anasema hivi, pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati. Nguvu ya nyati ipo kwenye pembe yake. Lile lipembe lile wale ambao wamewahi kuwa porini, lile lipembe lile linaweza kupindua gari. Lile lipembe lile, nguvu ya nyati iko pale. Anasema imeinuka kama pembe ya nyati. Kwa nini imeinuka kama pembe ya nyati? That means katika ulimwengu wa roho tunaanza kuonekana kama nyati huo. Tunashindana vita. Wakija kama na pembe, sisi tunainuka na pembe kama ya nyati. Na anasema tumepakwa mafuta. Lile neno mafuta ni kuwezeshwa. Tumewezeshwa, nanyi mtapokea nguvu atakapoajilia roho. Ayabahaskepelibaya. Mnaanza kuwezeshwa. Na ulikuwa unashindwa kwenye ndoto ambayo unasikiliza haya maneno yanakuingia. Ezekiel anasema alipokuwa akisema nami roho ikaniingia na ikanisimamisha. Unapoanza kusikiliza haya maneno chini ya upako wa Roho Mtakatifu, and then unaanza kushangaa hata ukilala usiku nguvu zako katika ulimwengu wa roho sio chache. Wewe sio wa kushindwa. Waje maelfu wataanguka ayababoske pelia. Kwa nini? Nguvu zako sio za kawaida. Unawezeshwa, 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 unawezeshwa. Kila kilichokuwa kimekukalia kuzuia maisha yako, ninapoongea sasa hivi kinaharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Kama unaamini sema amina iliyo hai.